Na mtazamaji wa Kidani Stars leo Machi 26, karibu tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Mwanaspoti ambalo limeandika Simba yamweka Shishimbi vitani, vigogo Yanga wamshukia awaka, lakini usajili mpya, vita ya pesa, umafia vyaanza upya, mtikisiko, GSM yasitisha posho, usajili wa mastaa Yanga, kigogo wa serikali aingilia kati kila kitu. Habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini beki Costo atikisa Simba, habari ipo hiyo pia. Msiba mzito Simba, habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini Sissoko anasema Mane anaenda Madrid, habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Sport Extra katika ukurasa wa mbele limeandika Yanga na GSM mambo safi, Niyonzima Shishimbi watoa kauli, habari imeandikwa katika gazeti hili Sport Extra. Sven awatega mastaa Simba Sports Club, huyu hapa aliyemleta Morrison Bongo, habari pia inaandikwa katika gazeti hili la Sports Extra. Bora wa Simba hupo hapa, pata gazeti hilo pia utaisoma habari hiyo katika gazeti la Sports Extra. Na mtugeukie magazeti ya Hard News ambayo Mwananchi ameandika mafuriko ya ivuruga Rufiji, kaya 350 za kosa makazi, barabara za jaa maji eneo la Tengwa kuwahamishia wakazi. FCC yaonya hujuma uuzaji wa vifaa kinga vya corona, lakini kesi mahabusu 7 waachwa huru, Butimba kuepuka corona, habari katika ukurasa wa pili gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo limeandika waliozidi kwenye mabasi washushwa, habari ipo katika ukurasa wa pili. Lakini mgawanyo wa ajira za madaktari wapya 1000 hadharani, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Habari Leo. Mkurugenzi wenzake watano kortini kwa kusababishia serikali hasara bilioni 31, habari katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Habari Leo. Lema kizimbani Singida kwa mashtaka 15, habari katika ukurasa wa 3. Na gazeti la Mtanzania limeandika machungu ya corona, lakini nyongeza mishahara kikokotoo, ajenda kuu tukta Mei Mosi, habari katika ukurasa wa 4 inasomeka katika gazeti la Mtanzania. Lema apandishwa kizimbani Singida, asomewa mashtaka 15, habari pia inasomeka hiyo katika gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Nipashe limeandika tishio corona, wanafunzi shule binafsi sasa wasoma kimtandao, waziri wa afya ahidi kutoa taarifa leo, serikali yaagiza kasi iongezwe uzalishaji vitakasa mikono, habari utaendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Mwenyekiti CCM kortini tuhuma kugushi uteuzi, habari pia inaandikwa hiyo. Lakini mwalimu adaiwa kubaka mwanafunzi, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Baraza la madiwani laitishwa kukiwa na katazo mkusanyiko, habari katika ukurasa wa pili. Na mtazamaji wa Kidani Stars, hayo ndio ambayo nimekukusanyia leo katika kurasa mbalimbali za magazeti kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.